Karibu katika channel yetu. Kama bado subscribe, basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu. Link zipo chini katika description. Leo tuna solve swali hili hapa la volumetrics analysis ambalo linasema kwamba 25 cm cubic of metal carbonate ambayo hii imecontain 10.6 gram per dm cubic. Anasema kwamba is require 23 cm cubic and 0.217 molarity of hydrochloric acid for completeneutralization. Calculate. Kitu cha kwanza tutafute molarity of metal X carbonate solution, lakini ya pili anataka tutafute molar mass of hiyo metal X carbonate, na cha tatu anataka tutafute hiyo atomic mass of X, na pia anataka name of element. So swali letu tumepewa ili hapo. Jambo la kwanza, ili tuweze kujibu swali letu, tunatakiwa tutoe data zetu. So mimi nitaandika data yangu, naangalia hii ya mwanzo anasema 25 cm cubic of, na angalia mbele yake pana metal carbonate, maana yake hii itakuwa ni volume of carbonate ama volume of base, itakuwa ni volume of base ambayo itakuwa ni sawa sawa na 25 cm cubic. Lakini cha pili nimepewa ile pale contain, maana yake itakuwa ni concentration, tunasema concentration of base ambayo hiyo ilikuwa ni 10.6 gram per dm cubic. Lakini pia nitakuwa nimepewa 23 cm cubic, maana yake hiyo itakuwa ni volume of acid. Kwa hiyo nitakuwa nimepewa volume of acid ambayo hii ilikuwa ni 23 cm cubic. Nikapewa na molarity yake ya acid, molarity of acid ambayo ilikuwa ni 0.217 molarity. So tuanze kujibu kitu cha kwanza hicho hapo. Kitu cha kwanza natakiwa tutengeze ile equation yetu. Equation yetu itakuwa ni X carbonate ikareact na hydrochloric acid. Product yangu mimi itakuwa ni X chloride nika plus water nika plus na carbon dioxide gas. Kinachofuatia hapa ni issue ya kubalance tu. Tuna balance x mbili huku ni moja. Kwa hiyo nikitia mbili maana x itakuwa ni mbili na huku ni mbili. Carbon moja na huku ni moja. Oxygen ni tatu. Moja hii hapa katika water na mbili hizi hapa katika carbon dioxide. Tunakuja hydrogen moja huku mbili. Kwa hiyo nikitia mbili kutoka hydrogen mbili na huku ni mbili. Chlorine ni mbili na huku ni mbili. Kwa hiyo kumbe itakuwa number of acid itakuwa ni hii hapa ni mbili na namba ya base itakuwa ni moja. Baada ya kutoa equation yetu na tumeona tayari tusha balance hapo, kinachofuata sasa hivi ni kutafuta ile molarity of a base. Kwa hiyo molarity naipataje? Namwambia from mavambava molarity of acid volume of acid ni sawa sana namba ya acid, huku itakuwa molarity of base volume of base ni sawa sana namba ya base. Kwa hiyo mimi nataka hichi kitu cha base, maana yake nitaandika molarity of base ni sawa sawa, nachukua hichi cha juu molarity of acid volume of acid na kuja namzidisha na huyu hapa, itakuwa na number of base over, atabakia huyu na huyu volume of base na namba ya acid. Kinachofuata ni kuzitia data zangu tu. Molarity of acid ilikuwa ni 0.217 molarity times volume of acid ilikuwa ni 23 cm cubic, nika times number of acid, number of base tulipata kule ilikuwa ni moja. Nitagawa volume of base tukasema kule itakuwa ni 25 cm cubic, nika times na 2 ambayo itakuwa ni number of acid. Kwa hiyo nikitia katika calculator yangu hapa ni 0.127 mara 23 mara moja, ambao nikigawa kwa 25 mara 2, jawabu yangu ya kupata kumbe molarity of base ni sawasawa na 0.0 alafu 9 alafu 9 alafu 8 2. Hii inakuwa ni mole per dm cubic. Kwa hiyo tayari nimeshaipata molarity of base yangu. Kitu cha pili kinachofuata natafuta hii molar mass. Molar mass naipataje? Namwambia from molarity ni sawa sawa na concentration over molar mass.
Sasa mimi hapa nita cross multiplication tu ili nije kuipata hiyo molar mass ya compound yangu. Kwa itakuwa ni molarity nika times na molar mass ambayo itakuwa ni sawa sana concentration. Kwa hiyo nitagawa kwa molarity kila upande na huku nitagawa kwa molarity. Molarity na molarity naondoka, kwa hiyo itakuwa ni molar mass ni sawa sawa. Concentration yangu ilikuwa ni 10.6 gram per dm cubic, lakini over molarity yangu ndio hii niliyoipata hapa. Kwa hiyo ilisomeka ni 0.09982, inakuwa ni mole per dm cubic. Dm cubic na dm cubic inaondoka. Kwa hiyo nikichukua katika calculator yangu nikaigawa, nikichukua 10.6 nikagawa, nitapata kumbe molar mass yangu ilitakiwa iwe 106 gram per mole. Kwa hiyo kitu cha pili tayari tushapata. Tumepata hii ile molarity yake ambayo ndio hii hapa, na tumetafuta hiyo molar mass yake ambayo ndio hii hapa. Kinachofuata cha tatu tunatafuta atomic mass. Atomic mass tunaipataje? Atomic mass nafuta hapa. Atomic mass, ili niweze kupata atomic mass nachukua compound yangu hii. Kwa hiyo itakuwa ni X carbonate ni sawa sawa, atomic mass yake ama molar mass yake nilipata ni 106. Kwa hiyo itakuwa ni gram per mole. Kwa hiyo huyu anakuja hapa itakuwa ni 2x nika plus carbon yeye ana 12 nika plus oxygen 16 nika times na 3 ni sawa sawa na 106 gram per mole. Kwa hiyo itakuwa ni 2 ya x. Nikichukua hizi 12 nika plus 16 nikazidisha na hiyo 3 naja kupata 60 ambayo itakuwa ni sawa sawa na 106 gram per mole. Kwa hiyo hii inaleta huku tu, kwa hiyo itakuwa ni 2 ya x ni sawa sawa 106 gram per mole nikatoa 60 ambao ukitaka calculator yako unapata ni 46. Kwa hiyo itakuwa ni 2 ya x ni sawa sawa na 46 gram per mole. Ili nipate thamani ya x, maana yake nagawa kwa mbili na huku nagawa kwa mbili. Kwa hiyo itakuwa ni x ni sawa sawa na 23 gram per mole. Kwa hiyo najiuliza elementi gani katika ile periodic table ambayo kwamba itakuwa na atomic mass 23. Huyo anakuwa ni sodium, na compound yako ilitakiwa kumbe iwe ni sodium carbonate. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali. Swali hili utalipata hapo ulipo katika description. Unaweza kuchukua na wewe ukapata kufanya zoezi.